Sheikh Sultan, tunaona katika mwezi wa Ramadhani watu wengi misikitini wanajitahidi sana kusoma Qur'ani kuliko miezi mingine, manake utakuta yani watu wamekaa baada ya swala wanasoma Qur'ani, wengine wanashindana kwa khitma zile, yani wanasoma Qur'ani kwa sana, manake tofauti na mwezi mwingine. Hata ile athari unaiona misikitini baina mwezi mwingine na miezi Ramadhani. Sasa kuna umuhimu gani au kuna faida gani za kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani?
Asante. Kwa hiyo kama tulivyoeleza mwanzo kwamba kuna uhusiano mkubwa sana baina ya Qur'ani na baina ya Ramadhani.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba Ramadhani ipata utukufu kwa sababu imeteremshwa Qur'ani ndani yake.
Naam, naam.
Kwa hiyo kuna uhusiano, alaka watida baina Ramadhani wa baina al-Qur'an.
Naam.
Kuna mahusiano makubwa sana baina ya Ramadhani na Qur'ani.
Naam.
Na kwa sababu kwanza ule ujira unakuwa unaongezwa katika mwezi wa Ramadhani kama tulivyoeleza pia.
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallam aliposema kwamba man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, mtu ambaye atakayesoma harfu moja tu katika Qur'an al-Karim basi atapata jema moja, na kila jema mtu atalipwa kwa thawabu 10.
Naam. Naam. Amthali. Naam. 10. Naam.
Ikisha akasema Mtume sallam, la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun.
Naam. Naam.
Sisemi kwamba alif lam mim yote hizi herufi tatu kwamba ni herufi moja, bali alifu inakuwa ni herufi peke yake na mimi ni herufi peke yake na lam pia ni herufi peke yake.
Naam. Herufi moja. Naam. Naam. Kwa hiyo hapo sababu 30.
Kwa maana kwamba mtu atakayesoma alif lam mim atakuwa kalipwa thawabu 30.
Sababu 30. Naam.
Sasa ikiwa mtu anasoma hii Qur'ani katika siku za kawaida anapata ujira kama huo, basi vipi itakuwa ikiwa atasoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Wa Ramadhani. Naam.
Kwa hiyo bila shaka Waislamu waifahamu ule utukufu na waifahamu maana yake ile fadhila ya Qur'ani al-Karim, na ndio maana wakawa wanakithirisha sana kuisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani. Naam.
Lakini pia ni kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
kisoma katika hadithi iliyokuwa sahihi, alikuwa anajiwa na Jibril alayhi salam.
Naam.
Jibril anakuja maalum kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumsomesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Imekuja katika hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari kwa njia ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, amesema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, ni mkarimu kuliko watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa lakini anakuwa ni mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril alayhi salam.
Naam.
Wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadhan fayudarisuhu alquran.
Inshallah.
Alikuwa Jibril anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam
Na Ramadhani.
katika usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakutana naye na anamsomesha Qur'an al-Karim.
Naam.
Wala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa ni mkarimu kufanya khairi katika mwezi wa Ramadhani kuliko hata upepo ambao ulioachiwa.
Naam.
Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba hata Mtume sallallahu alayhi wasallam yale matendo yake yalikuwa yanawaonyesha Waislamu kwamba wawe na hima kubwa sana katika kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Na haya ndiyo ambayo walioyafahamu watu wema waliotangulia.
Ndio.
Ukisoma maana yake katika vitabu mbalimbali vya tarehe, vya sira za watu wema, basi utakuta walikuwa wanajihimu sana kuisoma Qur'ani al-Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko katika miezi mingine.
Wa Ramadhani. Naam.
Ijapo kwamba hatusemi kwamba mtu awe anayeshughulikia Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani peke yake, kama ilivyokuwa ni adabu kwa baadhi ya Waislamu.
Naam.
Baadhi ya Waislamu wanaihama Qur'ani. Pengine mtu mwaka mzima hakusoma Qur'ani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio anafungua msahafu.
Ndio.
Hii sio sahihi, bali Muislamu anatakiwa katika miezi yote aisome Qur'ani, lakini ile himma ya kuisoma Qur'ani izidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Wa Ramadhani. Naam.
Na imetajwa manake kwa baadhi ya watu wema ile namna walivyokuwa wakitukuza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, mpaka baadhi yao walikuwa wanaacha kazi zao.
Naam.
Mtu anaacha pengine biashara yake, anakaa nyumbani kwake kwa ajili ya kuisoma Qur'ani Karim.
Kusoma Qur'an. Naam.
Kuna wengine walikuwa wanaacha mpaka madarsa, ambalo ni jambo la kheri.
Naam.
Darsa ya msikiti mtu alikuwa anasomesha, anaacha kusomesha watu kwa ajili kwamba ajipinde katika Qur'ani Karim.
Apate muda wa kusoma Qur'an.
Naam.
Naam.
Lakini kuna wengine walikuwa wanajitahidi pengine kwa siku 10 amalize Qur'ani Karim.
Ndio.
Kuna wengine kwa siku tatu amalize Qur'an al-Karim.
Naam.
Mfano katika watu wema mmoja anaitwa Qatada, wanasema kwamba alikuwa katika mwezi wa Ramadhani katika kila siku tatu anapata khitma moja.
Mashallah.
Ikisha katika kumi la mwisho katika kila siku moja anapata khitma moja.
Moja, kwa maana kwa siku anasoma juzu 30.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tujitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani kukithirisha katika kusoma Al-Qur'an al-Karim.
Naam.
Na imekuja katika hadithi, angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyofungamanisha baina ya Qur'ani na Ramadhani.
Naam.
Imekuja katika hadithi, innal Qur'ana wa Ramadhan yushaffi'ani lil'abd. Katika vitu ambavyo vitakuja kumwombea mja mwema siku ya Kiyama ni Qur'ani na Ramadhani.
Naam. Kuna mafungamano hapo.
Kuna mafungamano.
Naam.
Fayaqulu al-Qur'an, Qur'ani itakuja kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay Rabb, e Mola wangu, mana'tuhu an-nawm fashaffi'ni fihi, nilimzuilia yeye kulala usiku, basi nakuomba unikubalie uombezi wangu kwake.
Naam. Naam. Naam.
Na funga pia itakuja kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay Rabb, e Mola wangu, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharab fashaffi'ni fihi, nilimzuilia huyu kula na kunywa mchana wa Ramadhani, fashaffi'ni fihi, basi nakuomba unikubalie uombezi wangu kwa mtu huyu.
Naam. Naam. Kwake. Naam. Sawa sawa.
Nafikiri tayari imefahamika hapo kwamba yani kwa nini manake watu wanatakiwa wajitahidi kuisoma Qur'an al-Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa. Shukran.